Zawadi nyingi tu, mume wangu ananijua napenda sana kununua zawadi, lakini sasa kila nikiona naona hii zawadi mbona kama yani naiona sio tu, naona kila zawadi naona kama haitatosheleza. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana. Sisi tulikutana mwaka 2002 mwezi wa 8 na tulioana 2003 mwezi wa 2003 mwezi wa 7 tarehe 30. Kwa sasa hivi tunatimiza miaka 10 na mwaka huu mwezi wa 7 tumetimiza miaka 16 ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mume wangu Leonard James Ngeleja. Kwa kweli sijui, sina la kusema. Mume wangu vitu anavyofundisha hapa ndivyo anavyoviishi. Yaani unavyomuona anavyofundisha kuhusu mahusiano, kuhusu anavyoongoza, kuhusu uongozi, yaani ndivyo alivyo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Nikimweka kama kaka anafiti, nikimweka kama rafiki anafiti, nikimweka kama baba anafiti, nikimweka kama mchungaji anafiti. Yaani nikimweka, yani sijui nifanyeje. Bwana asifiwe. Kwa kweli Mungu amenipendelea sana sana sana. Amekuwa akinionya, akinifundisha, akiniongoza pale ninapokosea, akigundua hili ni dhaifu, ananiweka kwenye mstari. Nafikiri hata baba yangu mzazi angekuwa anachungulia, anatuona, angemshukuru Mungu kunikabidhi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kama ingekuwa ninarudi nyuma, ninarudi usichana tena, naanza kuchumbiwa, angerudi tena ningemkubali huyu huyu. Bwana asifiwe. Kwamba tunarudi nyuma sasa, vijana wanaanza kuja, mtu ambaye ningemchagua ni Leonard James Ngeleja. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Sasa nina kakitu tu kadogo hapa kama simbo tu. Sina zawadi ya kumpa kwa kweli, sina zawadi ya kumpa Leonard, sina. Siwezi kumpa chochote, ni moyo wangu tu nakupa. Endelea kuuboresha, tuendeleze maisha mpaka tutakapotenganishwa na Mungu. Nilipata hiki kimshumaa hapa. Bwana asifiwe. Huu ni mshumaa na nimeununua kama simbo tu ya kuonyesha kitu fulani ambacho akiuona atakuwa anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Huu mshumaa kama unavyoona hivi nimeuweka kama simbo ya maisha yetu. Tulivyokuwa tunaanza maisha tulikuwa kama hivi, yani umetulia, huna chochote. Lakini mnapoanza maisha kuna mambo yanaanza, kuna colors, kuna mambo yanabadilika, kuna tabia zinajitokeza hizi, kuna kukwazana. Lakini pamoja na yote bado upendo upo, unawaka hapo juu. Unaona? Unabadilika badilika. Yaani utabadilika tabia, leo utachukia, kesho utakuwa kwenye mudi hii, nitazeeka, shavu litashuka, yani hivyo. Lakini upendo upo, bado unawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hiki ni kisimbo tu kwamba Leonard, endelea tu kunipenda na mimi nitaendelea kukuheshimu. Amina. Mungu awabariki sana. Karibuni wengine.